Wachimbaji wadogo watano kati ya sita waliokuwa wamefukiwa katika mgodi wa dhahabu wa Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameokolewa wakiwa hai baada ya kukaa chini ya ardhi kwa siku 41. Wachimbaji hao walifikwa na mkasa huo wa kufukiwa na udongo katika mashimo wakiwa katika harakati za uchimbaji wa dhahabu katika machimbo ya Nyangalata tarehe 5 mwezi uliopita. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Kahama.
Ni tukio la kusisimua. Ni harakati za kuokoa baadhi ya wachimbaji wadogo wa dhahabu hapa katika kijiji cha Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga, baada ya wachimbaji hao kukwama katika machimbo ya kuchimbia dhahabu kwa siku 41. Wachimbaji watano wanafanikiwa kuokolewa hapa wakiwa na hali mbaya ya kiafya, lakini timu nzima ya uokoaji iliyofika hapa ikaanza kuwapatia huduma ya kwanza kabla ya kuwakimbiza katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Lakini licha ya kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha kuthibitisha mchimbaji mmoja kufariki, lakini nilipofika hospitalini Joseph Burere, mchimbaji aliyeokolewa, akawa na uwezo wa kuzungumza.
Sisi tulienda kukomboa watu waliokuwa wamefunikwa ndani ya mgodi Nyangalata. Tulivyofika pale, kwa kweli tulifanikiwa kuwakomboa wenzetu waliokuwa wamebanwa awali. Tukawatoa watu 7 na majeruhi aliyekuwa mahututi wa 7. Winchi ilivyoanza kuwapandisha, sisi tukawa tumebaki watu chini 6.
Anasema ghafla mashimo ya uchimbaji yakaanza kuanguka huku wakiwa chini.
Ilivyoanza kuanguka duara, tukaingia chini ya miti tuliyokuwa tumeweka kama kinga yetu ya awali. Watu wote 6 tukaingia pale. Kasoro kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Amos. Yeye ndiye alikuwa ameshajiandaa sasa, ina maana winchi ikija aisukume sehemu tulipo. Alivyosikia na yeye mikiki mikiki ile ya duara kuanguka, akawa na yeye ameingia sehemu ile. Sehemu ikawa imefunikwa juu, hakuna nafasi.
Na je, mlikuwa mnakula nini siku zote 41?
Sisi kitu cha kwanza tulianza kunywa maji yale tuliyokuwa tukiyakanyaga tukiyakojolea baada ya kiu kuzidi, na yale maji tuliyaombea tukayatakasa, tukasema Mungu, haya maji tunaomba, kitu cha kwanza mtu asiugue tumbo wala kichwa, tunayakunywa haya maji ndio yatakuwa ukombozi wetu. Kitu cha pili tulikula magome ya miti pale chini. Kitu cha tatu tulikula mende. Hawa mende kwamba mwiko wale wa hawana manyoya, nafikiri mnawaelewa. Halafu kitu cha nne kuna wale vyura wa kwenye maji wale wepesi, ngozi yao ni laini sana, ukimshika utafikiri kambale.
Burere anasema mwenzao mmoja akafariki siku ya 39, lakini hali hiyo haikuwakatisha tamaa waliobaki kuendelea kujiokoa.
Kuwa tukisikia kishindo kwenda kwa nje, kwa sababu maduara si inafikia sehemu linajitikisa, tukisikia ka kishindo tunaita, jamani ni sisi. Hakuna mtu wa kutujibu. Tukiita hamna mtu wa kutujibu. Kusikiliza tukasikia watu wanagombana sasa. We unaenda wapi huko? We huko ni pabaya, subiri kwanza. Tukaita. Tulivyoita, yule mwenzie akamwambia, wewe rudi, si nimekwambia huko kuna majini? Yule mwenzie akasema hapana, hizo ni sauti za watu, sio majini. Na sisi tukapata nguvu ile ya kumsii kwamba bwana, sisi sio majini, mimi msafiri.
Na ndipo walipopata msaada wa kuokolewa.
Ikaonekana kwamba sasa kuna mawe yavunjwe kwa mikono madogo madogo, na wakati huo yakivunjwa kwa mikono yanapanda, yani watu wanayafunga kwenye viroba vya kilo 25 hivi vya unga wa ngano. Sasa vile viroba vidogo kanawekwa kwenye gunia la katani ili kasipasuke, vinawekwa, watu wanapandisha kwa mikono. Wakati huo watu walikuwa wamejipanga sasa kutoka juu Mpaka chini.
Tulipokea wahanga watano wa tukio la kufukiwa na kifusi katika mgodi wa Nyangalata. Tuliwapokea, hali zao hazikuwa nzuri, kwa maana kwamba walikuwa wako dehydrated, walikuwa wamepungukiwa na maji mwilini, walikuwa mwili yao imepungua, walikuwa wamekonda sana, walikuwa hawawezi kuona, viungo vyao vilikuwa vimekakamaa, hizo joints zao.
Kutoka hapa wilayani Kahama, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.